Ni kipindi cha ZESHEN kutoka Kikoti Motivation. Naam, leo tuna mada mahususi kabisa ambayo inahusiana na usaliti katika mahusiano. Sasa watu wengi sana wanasalitiwa, yani usaliti umekithiri sana katika kizazi hiki, hali ambayo inasababisha matatizo mengi sana ya mahusiano, stress, mambo mengi sana, ndoa kuvunjika. Yani hili swala limekuwa likigusa watu wengi sana. Yawezekana hata wewe mtazamaji ukawa ni mmoja wa watu ambao wamesalitiwa, pengine wameumizwa. Kuna usaliti mkubwa sana kwenye mahusiano.
Ni kweli kwenye ishu ya mahusiano kuna changamoto nyingi sana, hususan kwa vijana. Vijana unajua tunapitia changamoto nyingi sana za kusalitiana, tuaminiani, na ishu kubwa inayopelekea usaliti ukatokea ni tamaa. Vijana wengi tumeendekeza
Mahusiano kama mnavyosema hapa ndugu zangu, jambo linaonekana ni zito sana. Ukiangalia kwenye mahusiano yetu haya ya long distance, watu wanasalitiana sana bila kujua. Mtu ana mpenzi mwingine yupo Arusha, mwingine Dar es Salaam, mwingine Makambako, eh?
fimbo ya mbali haiui nyoka siku zote. Kwa hiyo yani ile kuwa mbali kwanza inakufanya wewe unakuwa unaamini kule alipo yuko na mtu mwingine anakuchiti, na yeye anaamini huko ulipo the same same unamchiti. Kwa hiyo ule uaminifu unakuwa haupo. Unakutana na kijana wa kiume kila sketi ni ya kwake.
Kabisa.
Unakutana na kijana wa kike anatamani pesa, sio kupenda.
Sasa hilo nasema.
Ni sasampa sasa hivi tunaita, right?
Yes.
Anaweka pesa mbele.
Distance sio shida. Shida ni kwamba kuwe na watu wawili ambao wameingia kwenye mahusiano na wanaingia kwenye mahusiano ambayo wanajua yanahusiana na nini. Mada ya moto sana jamani, hii ni uhalisia kabisa katika jamii tulionayo. Unajua mtu mwingine atakwambia bwana, mimi mke wangu tutashare everything but sio password yangu. Sasa hili swala hili, yani watazamaji wanaweza kukupiga mawe ukiwaambia watoe password, kwa sababu kuna vitu vya ajabu huko. Lakini mi nadhani unajua uaminifu, mtu kiamua kuwa mwaminifu, kuwa tu open, kuwa tu open. Lakini changamoto, mtu mwingine atakwambia bwana, mimi siweki password kwa sababu
And wow, how it comes.
message ya mchana imeingia usiku.
Yaani kwa kweli hata kama ni mimi na wivu sitaweza kuvumilia, lazima nitakuchukulia vibaya. Siwezi kukuamini kushua.
Okay, tukubaliane kwa pamoja kwamba vipi, password ziwekwe au zisiwekwe? Ziwekwe.
Ya, kuna siku nimepita bwana, nimekutana na meme unasema kwamba usifungue simu ya mpenzi wako ufe na ukimwi, au fungua ufe na presha. Kwa hiyo uamuzi ni wako bwana, we fungua ufe.
Ukitaka kuachika haraka mdada, kagua simu ya boyfriend wako utakufa kutana na mabomu mengi sana. Madam, nasemaje? Vipi, password ziwekwe au zisiwekwe? Mtazamaji anakutazama hapa vizuri kwa uzuri kabisa.
Okay. Password ziwekwe. Yeah.
Rafiki akawa maanake sisi wanawake tuna mambo mengi, tuna marejesho.
Kuna bwana, unajua pia kuna mtu unakuwa naye kwenye mahusiano, kila simu ikipigwa yeye ana kazi yake ni kupunguza sauti. Vipi hiyo sauti muda wote inapanda tu muda wote, kunakuwa na nini? Lakini jamani, jamaa mmoja akanambia kwamba nilikuwa nateseka kumfuatilia mchumba wangu nijue kwamba ananisaliti, mbona kama ananisaliti huyu, matukio mengi kama sielewi elewi simu zake kila kitu. Nikafikiri ana mahusiano mengine, yani ndo wazo langu lilikuwepo kichwani, lakini mwisho wa siku nikagundua ya kwamba yani vile namuhisia na mwingine, kumbe mimi ndo mwingine bwana.
Cha. Unaweza kazani umepata, kumbe umepatikana.
Yeah.
Naam.
Unaweza kazani huu ni wangu, kumbe sio wako.
Yeah.
Wa mwingine.
Unaweza kasema nimefika sasa, nimetulia, kumbe ndugu yangu ndo kumeanza.
Yeah.
Unajua mahusiano hayana formula. Unaweza ukampenda mtu, kumbe hakupenda, anakutumia tu, anapoteza muda.
Yeah, ni kweli.
Wasema, nakumbuka nilivyokuwa kijana, niko form 2, form 3, shangazi yangu mpendwa anaitwa Mwalimu Nuru Ogola, yuko Mwanza, alikuwa anapenda kuniambia, Hadija binti yangu, naomba nikwambie kitu. Mahusiano ni kama vile mtu anakula bigiji, anaitafuna sukari kiisha tu Anaitema.
Yeah. Anaitupa. Madam, naomba naongezea hapo. Unajisahau. Tunajisahau tena, tunajisahau vibaya sana, hususan kizazi cha 2000 hichi.
Watoto 2000.
Ya, mtu umeapproachiwa mara moja, unakubali na unatoa namba. Hivi yule mtu anasema huyu mtu huyu mimi nimemjaribu tu, ngoja nipite.
Easy go.
Ya.
Leo tunazindua ZEZESHEN. Tunavyokaribia mwisho, kitu gani ambacho unataka kumaliza nacho? Karibu.
Mimi nitawashauri tu jamani, wanawake na wanaume pia kwa ujumla, punguzeni usaliti. Mpendane. Alafu pia ndugu Kikoti, kuna swala hili nimeliona linaongeleka sana. Ili swala la argument kwenye mahusiano lipoje? Yani linaongeza mapenzi au linaweza likasababisha mahusiano kufa? Maybe kwenye ndoa au kwenye mahusiano, hii argument ipoje?
Yes.
Yeah.
Unajua ndio maana watu wanakuambia sirudi nyumbani, kwa sababu nyumbani ni kama studio. Unakuta mtu anatamani kurudi nyumbani, ila akikumbuka kale kamzozo kale, asha tu nipitie kwa mshikaji wangu nikacheze game, nirudi nyumbani nimechoka nilale, au nipitie nikapate cha baridi cha moto kidogo narudi.
Jana. Lakini inabidi usolve.
Kuna ile mtu anataka awe 50-50, haipo hiyo.
Haipo.
Hakuna 50-50 bwana. Yes, shida ni kwamba mdada anataka awe sawa na mwanaume, yani wabishane, akisema staki na mwanaume, yani wawe sawa, yani walete ile ubabe. Ubabe hakunaga ubabe, lazima mmoja ajishushe. Akishajishusha maisha yanaenda.
Ndani ya nyumba mwanamke hataki kujishusha, mwanaume naye hataki kujishusha.
Mwanaume.
Kila mtu anataka kujifanya the top.
Unajua hata Biblia imeandikwa ya kwamba mwanaume ndo ana jukumu la kumpenda. Malumbano, mabishano yakiwepo kwenye ndoa hayatengenezi, lakini yanaharibu mahusiano, yanasababisha ndoa inakuwa chungu, mahusiano yanakuwa hayafiki mbali kwa sababu ya malumbano.
Yeah. Yeah, alafu na vijana wengi pia tunashindwa kuwa stable kwenye mahusiano. Tunaangalia na wazazi wetu the way wanavyoishi. Unajua wazazi wanagombana, wanashindwa kugombania chumbani kwao, wanakuja kugombania na sebuleni.
Jambazi, kama kuna ugomvi fanyeni chumbani, gombaneni huko,
Aweke private.
Yeah.
mkija sebuleni onesheni na furaha, yani mmefurahi, ionesheni kwamba mna amani, kwa sababu kile unachomuonesha binti yako, kijana wako wa kiume anaenda kukifanya kwenye ndoa yake. Mwisho wa siku utasumbuliwa wewe mwenyewe kwenda kutatua matatizo ya mtoto wako, lakini wewe mwenyewe ndio umesababisha. Kuna muda wazazi, tengenezeni kwa ajili ya watoto. Yani nyie mnapokuwa na amani, hakuna usaliti, watoto nao wana adapt. Mwisho wa siku tutakuja kuwa na kizazi ambacho ni cha watu waaminifu. Yani uaminifu inawezekana.
Na kwa kuchangia hapo pia, mi nachoomba wazazi wetu, hususan wazazi wa kike, wawe na ile hali ya kujishusha kwa baba zetu, wa respect wa baba zetu. Maana unajua mwanamke akishakuwa na kipato anajikuta yeye ndo yeye. Sasa ile sio nzuri kwenye ndoa. Inatakiwa wajishushe, wajue kwamba yeye ni mwanamke, anapaswa kumheshimu mume wake, na mwanamme pia anapaswa kumpenda mke wake.
Yeah.
Si baba wanaanza kuchiti nje, afu sisi tunagundua videm vya baba.
Yeah.
Eh? Unajua ina ya hata wamama wanachiti, lakini sisi watoto kujua kwamba kumbe baba ana cheat, mama ana cheat, kwani mimi ni nani nikicheat? Turudishe traditional ways zetu za zamani, mwanamke amheshimu mume wake na mwanaume ampende mke wake, na watoto tupate nidhamu za wazazi wetu. Hapo tutaweza kutoboa.
Wow, lazima tutoboe, lazima uaminifu uwepo, lazima tutengeneze kizazi ambacho kitakuwa kinaaminika, si tu mkoani, si tu taifani, hata duniani kiujumla. Sasa tunahitimisha na uzinduzi wa ZESHEN, kipindi cha ZESHEN. Lakini wiki ijayo kuna mada moto inaitwa X Factor Mada. Sasa katika hii X Factor Mada, kuna watu watakuwepo. Unajua, kabla hujaingia kwenye mahusiano lazima ujipime vitu vitatu.
Kitu cha kwanza lazima ujue kwamba hivi ninatosha kwenda kwenye mahusiano? Hivi nitaweza kuhimili mikiki mikiki ya mahusiano? Nitaweza kupambana Nitaweza kupambana na zile changamoto za kwenye mahusiano, maumivu na mambo mengine mengine. Ni kweli watu wengi sana hawajitambui. Yaani ukijipima ukajua kabisa kwamba kuna vitu nafanya haviko sawa na wengine, usiingie kwenye mahusiano. Upo chuo unasoma, usiingie tu kwenye mahusiano bora mradi unaingia, au kwa sababu umeona rafiki yako yupo kwenye mahusiano, usiingie tu. Uwe na sababu ya uhakika kwamba naingia kwenye mahusiano kwa sababu kuna kitu ambacho naona kupitia mahusiano haya nitafika. Usiingie tu, usijitupie tu kwenye mahusiano. Mahusiano sio kama kucheza football. Mahusiano yanahitaji akili kubwa ya kipekee. Kwa hiyo usijichanganye, usijipeleke tu kwenye mahusiano. Jitahidi sana unapoingia kwenye mahusiano hakikisha ya kwamba yani akili yako, mwili wako na roho yako vimekubaliana. Usiingie tu kichwa kichwa, lazima ujue naingia kwenye mahusiano yanayohusiana na nini.
Kuwa na mtu ingine inabidi watu sasa hivi tubadilike. Ukiamua kuwa na girlfriend, kuwa na girlfriend mmoja. Magonjwa mengi, maradhi mengi. So kila siku unabadilisha wasichana, unabadilisha wavulana, kama umeenda kufanya shopping Kariakoo, umeona eh?
Ila madam, vijana wengi wa chuo wanakurupuka kuingia kwenye mahusiano bila kuwa na malengo sahihi. Unajua kinachowafanya waingie kwenye mahusiano nini? Tamaa. Yaani tamaa ndio inamletea binti au kijana matatizo. Mwisho wa siku unakuta binti mdogo ameenda kutoka na lizee la miaka 90. Anatafuta nini pale? Si pesa.
Na maana pale hajajielewa, Hajajitambua.
Hajajielewa. Yeah.
Madango.
Wakiona mtu hatoki na mtu mwenye fedha, wanaona kama mshamba, kwamba hauna sponsor. Vyuo vikuu, mabinti wa vyuo vikuu wanadanganywa sana, wanachezewa sana.
Cha kwanza ni makundi. Yaani mtoto wa kike ina depend na makundi anayoshinda nayo yeye. Mimi kwetu nimetoka huko vijijini, nimekuja huku nimeshakutana na watoto wa kishua. Unajua kuna kile kihali pale, kile kilaifu fulani unawish kwamba ya nitamani kuwa kama fulani. Fulani ana kitu moja mbili tatu. I wish na mimi niwe kama vile. Kama hivyo kuna masponsa anajihusisha na mapenzi ya watu wazima hivyo. Mtoto mdogo, kitoto kina miaka 20 kinatembea na mtu ambaye ni sawa na babu yake. So yani hicho kihali hicho kinampelekea mtoto wa kike yule kutamani kwamba hapana, wewe fahamu mbona maisha yako uko vizuri alafu mimi yangu.
Yaani wengine ana pochi ya laki, wewe unatumia za 3000 za tandika, ukasema why?
Ndugu mtazamaji, kipindi live ni ZESHEN. Tunazungumzia ZESHEN katika jamii, mada mahusiano. Ewe mwanachuo, hebu jitafakari mara mbili, jitambue, kumbuka umetoka wapi.
Ujue nini kimekuleta.
Yes, kumbuka kwamba una wazazi umewaacha, wanakutegemea, wana matumaini makubwa na wewe, wanatarajia uweze kupeleka matunda nyumbani, wanatarajia kwamba wewe ndo msomi wa familia, waone matokeo kwako. So mwisho wa siku unarudi na matatizo. Yaani unaenda chuo badala ya kuvuna positive unaleta negative. Hii inakuwa shida sana. Kikubwa ni kujitambua, sio kwa mwanachuo tu, iwe ni mdada wa miaka 23, mdada wa miaka 28, jitambue. Mkaka, jitambue. Mahusiano sio fashion. Sasa leo tulikuwa na mada hii pendwa kabisa ya mahusiano, na tumeintroduce kipindi cha ZESHEN ambacho tunakuwa tunafanya kila siku ya Jumapili. Karibu sana Kikoti Motivation, subscribe, like, comment na kushare. We love
Umeona? Eh. Njoo hapa sasa pazuri hapa. Njoo mtoto mzuri hapa. Pakata. Madam, naweza nikakupakata pia.
Unapiga picha kali ya msimu.
Miguu tafadhali.
ZESHEN.